Oh yeah, kama kawa kama dawis, mimi naitwa Mwanamboka _255. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo, ili tu kukufikishia mwako kiganjani, mbele mbele yao, nyuma nyuma yao. Kwenye interview nipo na Tina Brenda, ni kitambo sana hatujamuona hapa Alobo Vibes TV, lakini pia baadhi ya mashabiki walikuwa wakihoji na kutamani kujua Tina yuko wapi. Mbona kama amepotea kwenye tasnia au kiwanda cha mziki. Tina huyu hapa, mimi naitwa Mwanamboka _255, yule ambaye yupo nyuma kamera anaitwa Ali Pule. Nipo na Tina hapa kwenye interview. Tina, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kawa Ndio.
Mishe zinaenda kama kawaida. Kitambo sana hatujaonana bwana.
Nipo tu, majukumu ya maisha ndio yanatufanya mara tunapotea, mara tuonekane.
Okay. Right. Okay. Mm-hmm. Kabla ya yote, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki ambao waliumisi mziki wa Tina?
Cha kwanza mimi nitawaambia nawapenda sana.
Okay.
Mi nipo ila changamoto hazikosi kwenye maisha, ndio maana nilikuwa kimya, ila mi nipo kwa ajili yao na waendelee tu kufuatilia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Tina Brenda yupo.
Right. Poa. Tuongelee hapo hapo kwenye ukimya. Tina alikuwa wapi na nini sababu ya ukimya wa Tina kwa muda mrefu kwenye kiwanda cha mziki?
Mi nipo lakini nilipata changamoto kuanzia mwezi wa tatu ndo nilitoa ngoma ya mwisho ya Omboka Olomboka.
Okay. Right.
Baada ya hapo kuingia mwezi wa 4 nilikuwa kwenye maandalizi ya kufanya kazi, lakini ghafla msiba ukatokea.
Okay.
Babangu mzazi ndo alifariki na msiba ulikuwa wa kwangu.
Pole sana.
Sasa ikawa kama inanirudisha nyuma, nisingeweza kufanya kitu chochote. Mpaka sasa bado naandaa. Nilikuwa bado namlilia babangu, hivi ndo naanza kupata nguvu kidogo kidogo ya kujishughulisha na kazi za muziki.
Okay. Pole sana kwa hilo.
Meshapo.
Pole kwa kuondokewa na baba. Lipi la mwisho ambalo nalikumbuka kwa baba kama usia kwako, anasema da, mimi babangu najivunia aliwahi kunishauri jambo fulani, hili hapa ni muhimu sana maishani mwangu?
Mimi nilikuwa najivunia sana kwa sababu babangu alikuwa mtu hawezi kuamka bila kunipigia simu, hawezi kushinda bila kunipigia simu, hawezi kulala bila kunipigia simu. Isitoshe alikuwa ananiulizia sana mambo yangu ya muziki, yanaendeleaje, sijui nini, yananipa moyo, maisha ndo hivyo.
Okay.
Na kama Mungu anakuandikia kwenye muziki ndo kuna riski yako, basi endelea kumuomba Mungu hakuongezee nguvu na juhudi za kufanya kazi ya muziki ili ufanikishe.
Okay. Mm-hmm. Okay. Right.
Pia na kuombea ufanikishe katika kazi yako.
Okay.
Ndio alikuwa maneno ya babangu kila siku nikiongea naye.
Okay. Mm-hmm. Kama usia wa baba au kama maneno ambayo baba alikuwa anakazia kwako mara kwa mara, sawa? Tina yupo tayari kupigania kile ambacho baba alikuwa anakiongea mara kwa mara, kuifanya ndoto kuwa kweli, kuifanya ndoto kuwa maisha yake ya kweli, inamaanisha kupigana zaidi kwenye mziki na kutuwakilisha vizuri international, kufanya mziki ambao utakuja kukupa ukubwa hapo mbeleni kama alivyotarajia baba kipindi ambacho alikuwa anakupa usia, anakupa maneno mazuri, anakupa moyo kwenye safari yako ya mziki.
Nitapambana kwa sababu gani? Ni kitu ambacho nimezaliwa nacho, ni damu, ni cha mwetu.
Okay. Okay.
Nakumbuka tena babangu alikuwa ananiambia hivi, mtoto wangu, unajua sisi kipindi chetu tulikuwa nafanya mziki, ingekuwa ndo kipindi hichi ambacho ninyi mnafanya mziki, kama tungekuwa matajiri.
Mm-hmm. Yeah. Okay. Right.
Kwa sababu babangu alifanya mziki sana, anafahamika hapa kambini Lugufu.
Mm-hmm. Okay.
Ukimsikia Roberto Carlos alivuma sana sana.
Oh yeah.
Ila ikatokea akaenda zake Kongo, akachoka na maisha yao.
Yeah.
Ikawa hivyo. Yani siwezi nikashindwa, maana mimi nikikaa bila kufanya mziki huwaga najisikia kama ni deni.
Okay.
Yani ni kitu kinachemka chemka kwenye damu hivi, siwezi kuacha kabisa.
Oh yeah. Sawa. Na jambo lingine ambalo natamani kulijua kutoka kwa Tina, imekuwa ni muda kidogo Tina hatuja kuona kwenye kiwanda cha mziki, na umetuambia kuwa sababu kubwa ilikuwa ni kuondokewa na baba mzazi. Sawa. Kurudi kwa Tina sasa hivi, sasa umeamua kurudi kwenye mziki au bado muda hujafika?
Hivi nipo mimi, yani kwani mimi nilikuwa nimepotea?
Mm-hmm.
Nimeshakwambia nimesimama kwa sababu ya baba yangu alikufa, nimzike nimlie. Na tayari miezi kama mitatu. Lazima sasa nina kazi na hivi naandaa kuachia kazi zangu zipo.
Okay.
Zipo. Niliacha kuzitoa kwa sababu ya nini? Babangu ndo amekufa. Nitoe kazi, babangu hajafanya mwezi, miezi miwili.
Okay.
Nifanye kazi hapana. Hivi afadhali na nipo kwenye maandalizi ya kutoa kazi.
Okay. Unahisi ukimya wa Tina Brenda umewapa wasanii baadhi wa kike nafasi ya kujipatia jina, kutengeneza fan base?
Wanaweza wakajipatia jina lakini hawajafikia kiwango changu. Siwafichi na sijitapi, naongea kitu ambacho kiko wazi.
Right. Okay.
Kila mtu anapambania nafasi yake. Mimi Tina Brenda kuna baadhi ya watu wananifahamu ambao mashabiki zao, yani kuna watu wananifahamu mimi
Okay.
ambao wao hawajulikani na hawawafahamu. Ila kila mtu anapambania nafasi yake.
Oh yeah.
Kila mtu ana mashabiki zake, kuna mashabiki zao na kuna mashabiki zangu.
Okay.
So kila mtu yupo kwenye nafasi yake ambayo amewekwa na mashabiki zake.
Okay. Nowadays Dogo Zuu anajiita malkia wa mziki wa Wabembe, okay? Amekuwa ni malkia wa mziki wetu hapa nyumbani kwetu. Hii kwa Tina iko poa?
Kila mwanamke anajitaga ni malikia.
Okay. Sasa yeye ameamua kujiita malkia wa mziki mazima.
Sio shida. Mashabiki ndo wanajua kwamba nani ni malikia, nani sio malikia. Mi sitajipa umalikia. Mashabiki ndo watanipa hiyo nafasi. Kama mi nastahili, yani haitoomba vitu vingi. Kazi zenyewe zinatambulisha mtu kuitwa malikia au astahili kuitwa malikia kupitia kazi. Kama yeye anajiita malikia, hainihusu, sio shida.
Au sio? Poa, lakini pia Tina alikuwa kimya takriban miezi 3, na hapo umetuambia kuwa anytime utaanza kuachia magoma yako, utaanza kuachia mabomu. Tutarajie ngoma ya kwanza itakuwa ni collaboration au itakuwa ni ngoma yako mwenyewe, Tina amefanya mwenyewe kwenye goma?
Ngoma yangu ambayo mi naitarajia kuitoa muda huu ni ngoma ambayo nimeshirikisha Uba Bademobe.
Okay.
Hivi ipo mezani kabisa.
Okay. Bademobe.
Bademobe bachikonjwa bakuwe macho Bademobe mpaka unapita na babwana ya watu, ukizembea anapita naye.
Okay. Oh yeah. Kwa nini hiyo ngoma mmeamua kutumia mashairi hayo? Umeimba ni maisha ambayo ushawahi kuyaishi, ni maisha ambayo unayaishi, au umeimba kama funzo au ujumbe ambao umetamani kuifikishia jamii?
Naimba vitu ambavyo vipo.
Okay. Right.
Na kizani watu wanaona. Wademobe wanakuwa wengi, wanawake ambao hawaolewi, wapo manyumbani wameisha zaa, wapo wengi.
Okay.
Na hao ndo wanasumbua mabwana za watu ambao wako na wake zao.
Okay.
Yani wanasumbua, ndo maana nimeona nifanye hivyo. Wenye kuolewa wawe makini na waume zao, wajifunze matunzo kwa mwanaume, yani wajitahidi. Mambo ya ukali ukali kwa mwanaume sio poa. Akienda kukutana na kidemobe huko, kinamlea vizuri, kinamkogesha, kinamlisha, wanamnyang'anya.
Okay. Imeisha hiyo. It is over, uncle.
Inaenda hiyo.
Poa, jambo lingine ambalo natamani kulijua, tunalewa hapa nyumbani kwetu, wapo wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri by the way. Sawa. Yupo Madam Teddy, yupo Dogo Zuu, yupo Edwin, okay? Lakini pia yupo Huba ambaye umefanya naye kazi ya Kidemobe, umedai. Kidemobe au Mademobe?
Bademo.
Bademobe. Sawa. Na nini sababu ya kumchukua Huba na sio wengine ambao tunawajua hapa nyumbani kwetu?
Mi ni zamani sana nilikuwa natamani kufanya kazi na Uba toka nilianzaga kusikia kazi zake, nikawa natamani nifanye naye kazi, ila ilikuwa ndo bado ameolewa, ilikuwa vigumu sana kufanya naye kazi, alikuwa yuko mimba mara akazaa.
Okay.
Nikasema basi nisubiri mtoto akomae komae ndo tutaangalia jinsi ya kufanya kazi.
Right.
Ndo sasa nikaamua tumeshafanya kazi na tayari ipo mezani.
Okay. Poa, labda mimi ni siwe mwingi wa maneno. Lipi ambalo Tina Brenda alitamani kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa Tina Brenda, jambo ambalo sikufanikiwa kukuuliza lakini unatamani kuliongea?
Mimi naweza nikawaambia hivi mashabiki wa Alobo, ndo Alobo Vibe TV, Tina bado nipo, naendelea kufanya kazi na wazidi kufuatilia kazi zangu, na umiza kichwa, natafuta mashairi mazuri ili wao wafurahi, waendelee kunishika mkono, waendelee kunisapoti, wanishike Tina kama yule yule yule, sijabadilika bado, ijapokuwa tu nimekuwa bonge, nimekuwa mnene, najua watasema huko eti kakuwa bonge, machafu mengi, ameharibika.
Vibe TV. Okay. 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 Right.
Sawa, ni mwili umenipenda, nyie ndio mmenifanya mimi nakuwa bonge.
Sasa umetoboa by the way.
Maokoto wananipa wao, sijatoboa, ila wananipa tu kidogo, imenifanya mimi niwe bonge.
Umetoboa bwana. Umetoboa bwana. Okay.
Waendelee hivyo hivyo, nataka niwe tajiri wa mwanamke mwanamuziki wa Kibembe ambaye amefanikisha kipesa kupitia mziki wa Kibembe. Ndo napenda sifa iende kwa Wabembe.
Right.
Bila wao mimi siwezi kabisa.
Okay.
Hususani wanaume wetu wa Kibembe wakishaona msanii wa kike wanatusumbua sana.
Yeah. Okay.
Wanaomba namba zetu, wakitupigia simu ni usumbufu. Utafikiri mtu atakwambia eti pongezi, kazi yako ni nzuri, nataka nikusaidie hata ngoma moja audio na video ushoot, lakini cha kwanza nakuletea Tina, unajua mimi nakupendaga, mimi nakupenda, nataka niwe mume wako, nikuoe, sijui nini nini nini.
Right.
Sasa wewe ukikataa matusi. Anakuwa wewe unajiona we ni nani? Sijui we malaya, anakusumbua nini? Unaona, hizo ni changamoto ambazo tunazipitia na mpaka tunaamua kuchukua maamuzi ya kusema kwamba mimi Tina nikiona hizo simu huwa nazidharau, ni kwa sababu ya hiyo. Simu zinakuja tu za ovyo ovyo. Mtu anakuja ukimwambia ukweli anaanza kukutusi, madharau. Sasa mimi sitopenda hivyo, na moyo naumia. Ndio maana kiburi changu wanachokiona, hiyo ndo sababu.
Sawa. Mademobe au Bademobe, tutegemee kuiona kwenye mitandao ya kijamii tarehe ngapi?
Sijaweka tarehe rasmi, ila sijui kama inaweza kachukua wiki.
Right.
Yani siku hizi tu kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekosa, ndo tulikuja kuongeza ongeza, yani inabaki tu siku chache tunaachia kitu.
Okay. Tunaanza na audio au tunaachia moja kwa moja video?
Audio video kabisa.
Right. Asante sana kwa time yako.
Asante pia.
Mimi nasema asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Unaweza kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok kupitia jina la Alobo Vibes TV. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo ili tu kukuletea mwako kiganjani. Lakini pia behind the camera ninaye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum first time leo tunaye hapa Alobo Vibes TV. Huyo ni Ali Bule, tunapenda sana.